Rolling on the window. Whoa, whoa.
Moments, moments, moments.
Hello.
Hello.
Single man, hello. Uko single kijana?
Hello.
Mimi sijajibu.
Uko single, oh, uko na mtu.
Hello. Mi niko single najibu.
Kwa mimi kuna hello.
Hello. Acha tena narudia mnisikie.
Hello. Hello.
Hello.
Wewe wae ndo unaingia ndo kudonjo.
Hello. Ndo naingia hello.
Eh, ni mbwaya.
Umeingia hii mwaka single?
Eh, mazee.
Hujasema uko single. Huyu jamaa amesema venye umesema waseme single men hello.
Nimeingia si ndio vile nimejibu hiyo
Hajasema.
Hujasema bro.
Hebu rudia usikie.
Ndio useme sasa.
Ndo useme ndo asi
Si ndio mconfirm usikie.
Sasa inafaa unakaa rada.
umesema uko na mama.
Unaweza ingia kwa relationship ndio provide gifts February.
Single man hello.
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 Single man hello.
Hello.
Hello, tuko market.
Ah, hapo sasa tuko
Sisi 14 February no gifts. No gifts.
Si ndio tunataka tupewe
No gifts.
tumejiondoa kwa hiyo wahala
zawadi.
Si ndio tutakuwa tu tunacheka tukiwaangalia man venye
manze.
Tunaona vile mnafanyana
mmeheartbreakiwa man. It's another episode man of Moments.
In between.
in between
Moments.
In between.
Moments.
In between.
Yeah, tumekuja tuko rada man. Ni diffuse man.
posto
Kalivondo.
Leo tunataka kuongelea vitu serious man. Ni mwaka inaanza inafaa tubonge vitu zingine
vitu
Yeah.
serious.
zinafaa.
Sijui leo tuanze kubongea tu wanaume. Tuongelee mental health ya wanaume.
Manze.
Mwaka ikianza hivi wanaume wanafaa wajifunze kubonga. Ama mnafeelaje juu ya story ya wanaume kunyamaza?
Hiyo story ya wanaume kunyamaza iishe manze. Tunafaa tubonge sahi, tujibonge.
Unakuwa free, unajiamini, unajisema.
Wewe
Lakini sasa ukibonga na usaidiki unani?
Pia hapo inalingana manze.
Hiyo inaeleweka.
Inalingana unajibonga wapi.
Saizi unajua ina depend kwa msemo gani unajibonga.
Hufai tu kubonga kwa msee yote, si ndio?
Kwa msee yote tunaenda kubonga.
Inalingana unajibonga wapi, uko wapi, unajibonga.
Kuna mwingine anaweza kusikizia sasa ndo iharibike, usikie tu riba yako iko nje tena tena unapata inakuwa worse.
Ameenda kutangaza riba yako.
Kuna msee ukienda na kusaidia, unaona? Anaweza kupatia mawaidha na bado akupatie kichele, unaelewa? Sasa unajua place unaenda.
As in short, tunajaribu kusema unafaa kuwe na wale watu unajua huyu nikiwa na kitu ya issue serious ya kubongea natafuta huyu jamaa.
Yeah. Yeah.
Huyu jamaa nikidai sherehe natafuta huyu jamaa.
Kaa hiyo. Yeah.
Unafaa unajua watu wako.
Unafaa kujua mbogi yako.
Unajua watu wako. Ukiwa na shida yako kuna ule mtu unaweza ambia hii. Na kuna ule mwenye pia unaweza huwezi muambia kitu. Si kila mtu unafaa una trust.
Ni vile tu si kila mtu pia anafaa kujua kwako jo.
Hapo na kuna wale wenye wanafaa kujua.
As in hata pia si kila dem, as in both men and women, si kila dem pia si kila dem anafaa kujua kwako.
Mbona?
Kuna wale wenye unafaa unajuana nao kwa njia, hapo kwa njia ama hapo kwa mashughuli shughuli, mnaachana huko. Huko ikifika kwa mtaa, zi, atulie, zi. Si kila mtu anafaa ajue.
Mmesikia hizi mariba na wanaume wanakaziwa na wanawake wao? Au nyinyi hamjaisikia hizo shit ama hamja experience?
Ziko, ziko, ziko.
Kukaziwa zi kukaliwa ama nini.
Like huwezi kuwa free kufinya finya menje,
Ah ah.
kufanya uko tu makajani kucheza, maybe wewe uko tu shughuli yako unacheza pale game ama unaelewa.
Yenye hataki
Like
Huyu anataka
kuona
unataka like wewe unataka kukuja makejani
attention ama anatakaje?
tulie.
utulie but akupatie hiyo peace of mind. Unapata kijana ameenda kwa base ya tei sasa.
Hapo ndio maana unapata masai wanaume wanacheza pool wengi.
So akikaa mtu atanyamaza tu makejani tu amwangalie.
Unajua kitu ina relate na the same thing na katanga mwanaume unashangaa mbona huyu boys amekaa beza hadi hata mpaka saa 6 ya usiku. As in anadai kurudi mtaa kawe dem amedoze, aende tu pia kidozi ndo amke kesho pia anatoka 6 aende shughuli.
Manze atu
Ni kama sahii unapata sahii maboys wana apart from futa, sahii futa sio daily.
Juu dem ni kisirani.
Futa unapata ni weekend na midweek ni mara moja hata.
Mara jamo jamo.
Unapata sahii maboys wanakaa wanashinda kwa base ya pool, analenga zile stories za kukutana na mama kwa keja.
Inakuanga mbaya.
By the way, hiyo kitu mnaongelea unajua boys wengi wako ngori juu. Ulioa huyu dem juu maybe mliona mmebamba mkaamua kuishi pamoja nini nini.
Wanapitia sana.
Alafu akaanza kuleta hivi
Hukujua huko umejua character za huyu msee fiti. Alafu unajipata kwa ngori kaa hiyo sasa.
Unapata saa wewe ndo weakling, ulikuwa ndani ni weak.
Unapata yeye ni monster.
Unapata saa wewe ndo monster hata kukuliko ama.
Unapata yeye ndio mbaya.
Yaani umewekwa nichi.
Unakaliwa bana
Shughuli zako siku hizi upigangi vile ulikuwa unapiga.
Hebu niwaulize, unaweza tamani kujua kitu ina happen kwa simu ya demu yako ama kama uko na nani ako na mama hapa?
Unaelewa? Na wewe unaweza dai nini ajue shughuli unafanya kwa yako?
Mi yangu akitaka kujua Azi haezi
Hapana, for real, like kama kwa relationship unaweza taka mama.
Kama iko kwa relationship. Mi anaweza guza.
Akitaka kushika simu yangu inakuwa open. Sasa akitaka kushika ashike tu.
Juu obviously kuna wale mademu wako kwa DM na ushughuliki, unanipata.
Akitaka kushika simu yako ashike.
Nakudai tu kushika simu yako. Bora tuko kwa serious relationship.
Na wewe unaweza taka kushika yake. Wewe unaweza taka kushika yake.
Mimi naweza taka kushika yake juu I'm the man of the house, na pia na unajua pia unaelewa.
Kwangi na hiyo curiosity. Bro, usishike simu ya dem. Utapata huko store buda utashtuka. Eh, yuji store bana.
Unapata usiona
Eh.
Like si ati regularly, si ati inaifanya regularly.
kushika wanazungumzika huku. Utaboeka na usto bure manze.
Ile tu design siku moja tu kwa shughuli yako umechukua usema acha nicheke kenye anadu.
Unaona provided mko kwa relationship na kila mtu ako na password kwa simu.
Anadu.
Hapo jua tu kuna vitu mnafichana. Juu tukiwa kwa relationship tunatrustiana.
Yeah.
Vitu mnafaa mkuwe open.
Design, naweza acha tu simu yangu start, anaweza receive calls zangu.
Ah, sasa basi unampa.
Dem yangu anaweza receive calls aseme haiko karibu nini. Hata anaweza receive call ya dem rafiki bila insecurities na bonge aseme Yusufu hayuko
Si ajue naweka tu password, naweka tu password yeye pia ajue.
Mi sina like wewe uweze ka password tu ajue ati umeweka password ati hii ni
around, unanipata?
Naweka tu password na mweke.
password tu. Na wewe unajua password yake anajua.
Anajua.
Anajua, yeah.
Sasa ndio hiyo shit.
But hafai kuwa na zile insecurities za dem akinipigia tu dem mimi ndo na mati na nadai kubonga huyu dem na tunadai kubonga. Zi, tunaweza kuwa tunadai kubonga busy.
Design.
Ah, sasa akitaka kuongea naye aongee, mimi shida yake.
Mbona dem aogope hiyo design na mnakwanga naye hiyo time yote.
Haifai hivyo. But lakini pia labda
Issue inakuanga gani? Issue inakuanga simu ama time yako.
kusikia maneno tu
Juu kama ni time unampea yake yote, unaelewa. Sasa mbona kushuku?
But inafaa mkiwa, unaona mkiwa kwa relationship, kuwa na time ya kutumia simu.
insecurity.
Kuna ile time pia mmekaa tu venye tumekaa hivi, hakuna mtu anatumia simu, mna chill, mnapiga story, mnakaa chap.
But sasa unajua hiyo kitu kwa dem hakunanga ati time ya simu.
Sahii
Anataka tu attention yote kwake.
Ah, inafaa mnaelewana,
anaona pale huko una cheat.
Unaelewana nini?
mnaboga, mnaelewa.
Unaelewana nini?
Sahii pale anajiuliza huyu nani ako wapi? Anaona tu niko una cheat sahii.
Unajua ukisha wanasemanga dem
Hivyo ndio unafeel.
But maboys anafaa pia kujibonga kwa relationship. Usikae umekaa kaa tu hapo hivi unapigwa na depression solo.
wana bottle up hiyo vitu hata wasema. Bana
Wewe ndo kaa mvua inakunyeshea na mwingine ako na umbrella.
Umenyamaza. Umenyamaza na unajua kitu inakufanya umetulia hapo.
wanasemanga
Haifai.
Unaweza dedi.
ukishaona red flag hivi toka bro, usiassume hiyo red flag, usiassume.
Toka hapo.
Dem akisha kushautia we toka bro, huyu dem anakushautia aje?
Hakuna ukishaona tu ubaya kwa dem, dem akishaanza kutupia mdomo.
Dem akishaanza kubishana na we bro, huyu naye uta change.
Hapo vitu ziliisha.
Juu anasema tuseme dem akikushautia hii ni character iko ndani yake.
Vitu zilikuwa zishaisha.
Na hii character utamuongelesha ndio utamwambia acha kushout nini nini. Atatulia juu umemwambia, si ata atatulia juu ametaka kuacha kushout. Kuna siku tu hata shetani zake zitarudi na kushautia, si ati so atakuwa ana pretend, ana act kwa relationship.
Zitawaseme tu
Undhani huyu msee amechange akobie, kumbe wapi?
Kumbe
Ana pretend, ana act.
hayuko on.
ngori.
Lenga.
Ngori.
Wanasemanga una get kwa relationship na mtu rafiki yako, msee mnaweza kuwa close mbonge.
Mtu mmejuana.
Yeah.
Unaona provided uko kwa relationship na msee na huwezi mwambia nimesota. Iko hivi na hivi, as in vitu deep hamwezi bonga na dem yako. Ah, huyu si amko kwa relationship. Ati vitu deep sana nikitaka kubonga vitu fulani zinanisumbua natafuta sasa hosto. Na niko na msupa kejani.
Na uko na msipake jani.
So msupa kejani ni wa nini?
Sasa unajua ina depend pia, kama ako financially
Unamweka labda umemweka kutulia, ametulia stable ama
Si hata story na do.
stable, unaweza sister hata story na dole najua, but kuna riba zingine unaweza bonga na msupa wako na kuna zingine huwezi bonga na msupa wako, vile mnaweza
Kuna ule mwenye mnaweza bonga tu ile msaidiane ideas nini nini vitu kaa hizo.
but mi huona tu kwa in relation tu ni kubonga.
grow nini. But kuna zingine
Sina time msema tu
Juu
but pia unaweza dai wewe unaweza kuwa kwa situation hiyo na demu wako kwa yako mboka.
hauna hiyo time.
sio issue hiyo bado.
Yako mboka design si wewe sasa ndo wewe ndo kichele.
Mboka
Oh. Unajua kitu inafanya siku hizi
Lakini hiyo ndo inafaa kupitia kwake ndo.
hiyo kitu
fike kwako.
Kuna maboys unaweza pata hata design akipata mshake bibi yake ndo anapiga nao shughuli.
bana anapelekea bibi kwanza kwa
Asipofanya hivyo ni mbaya.
Noma.
hapo umeoa hapo umeolewa.
Noma. Do yangu ni yake ama yangu bana.
Do, but hiyo kitu ya do yangu ni yetu na yako ni yako, hiyo ni jokes.
Sasa hiyo ni joke sahi.
Kaka kwa relationship do yetu ni yetu.
Sahi kila mtu apige mboka yangu.
Ukileta 50 yako mimi nilete 50 yangu, tukiweka pamoja tutakuwa ma Beyonce na ma Jay-Z huko.
Yeah.
Lakini sasa mimi nang'ang'ana peke yangu, si unaona ni pressure kwangu peke
Uko mbali. Lakini
Uko tu.
yangu.
yeye anataka make up, wewe ndo unabuy.
Kila kitu, chakula nini, wewe pesa yako umeweka tu kwa simu.
Be it ni cheap, chakula anataka ni wewe.
Ni wewe tu.
Usipolipa akilipa rent siku moja anakupigia kelele.
Imagine hivi tu tukisaidiana.
Ati na mimi ndo nalipa rent.
By the way, kitu ni serious inafanya sawa wanaume sasa wana nini, wako no pressure ya kuprovide.
Vijana wanajiona
Ndio kwa relationship but huyu dem anakustress uprovide. Tunapatanga 10K ndio, but yeye anataka life ya 20. Na hii 10K tunaweza ishi fiti, tuishi fiti hadi
Anataka life ya 30.
ni
tusele.
Ni kujibalance ukigrow.
kujibalance tu.
Ni kujibalance ukigrow.
Unaanza kuzoea hiyo 10.
Hiyo lifestyle saizi mademu wanaona kwa mabeshte zao na pressure kwa mabeshte zao.
Ah, wanaleta pressure kwa wanaume bana.
Si fiti, unajua anakuleta hiyo pressure kwa makeja.
Makejani naweka manze unauza pizza, ashakwambia ununue pizza.
Wasitoa sasa pizza tutatoa wapi na tunakula ugali na mayai? For real, kusema tu kweli, wewe hata hii pizza wewe huwezi jibaia.
Hiyo ni 1200.
Huwezi jibaia, huwezi hiyo 1200 huwezi.
Hiyo ni 1200 na hata kwenda kununua mzinga solo huwezi.
Tukikula saa tumekula nyama ya ruabe.
Kwenda kununua mzinga solo huwezi. Inabidi tu
Na unataka mimi ni buy bana.
Ah, yeah, yes, ime.
Nikubaie mzinga, nikubaie pizza na wewe kwako kwanza unakula ugali na sukuma wewe.
Alafu sasa anakuona loser, alafu anaendea mbaba, unaona? Hivyo ndivyo
Na hii kitu ana.
manze
wanaonanga. Ah, haifai hivyo.
Sasa hii mademu inafaa waelewe wanaume.
umesema wala ndio mbaba chini ya maji.
Si ndio huwezi mpatia hiyo do, yeye anadai.
Hiyo ni
Si ndio maana mwingine sasa unapata anapiga kelele ati alitumika nini nini.
Na hiyo kitu sasa unaona mwanaume sasa akishashindwa kuprovide. Yako na pressure ya kuprovide ashindwa kuprovide. Kuna vitu sasa hata sema anaingia sasa kwa depression.
Unapata mwanaume ananyamaza.
Wanaume sasa wako depressed, mtu anapanda flyover anajitupa chini.
Unapata sasa hata
Ya mapenzi, hiyo ni ya mapenzi.
Ndio vitu
Kijana anajitupa chini juu ya
kwa sahii bana,
Bana.
mapenzi.
sahii men have to be men, unaelewa?
Depression bana. Tubonge, tubonge.
Men have to be men, wache women wakuwe women, unaelewa?
Si ndio kitu sema yenye
Ukijiingiza kwa lifestyle ya mtu mwingine unapotea.
Do kitu yenye una feel
mwanaume akiwa happy ati ni mbaya.
Kitu strategy yako ndo utumie.
Kitu yenye una feel unafaa udo, hiyo ndio kitu do.
As in
Usiingize feelings kwa nini yako, plans zako.
mwanaume akiwa happy ni mbaya design, umeona venye ishowspeed akakuja wanaume wakafurahia, nini nini bana, watu wanajudge wanaume juu umefurahia bana, ati say una celebrate.
Ati ati ati. Hiyo ndio time tunaweza cheka, tunaweza lia
Hawataki uonyeshe feelings.
Bana jo.
mazee.
Hawataki wanaume wa express feelings.
Unaweza pata hapo ndo tunalia sasa.
Wanataka tu wanaume utulie tu, uko tu hapo kama mwanaume bana. Wako na perspective nyingine mbaya wanaume na sisi ni watu tu same.
Hizo ndo vitu zinatubamba sisi.
Genje.
Hizo ndo vitu zinatubamba.
But
Unaona sasa mwanaume ako depressed as he ask sasa for help.
unajua kuna ile design ushapata, unaweza kuwa in a relationship but mnataka kwenda ku have fun na maboys, umeenda ku have fun na maboys. Ile design ukirudi unataka kuuliza umetoka wapi, nini umepiga.
Na ati ukilala hivi umelala.
Yaani nataka pia wewe uende naye place maboys wanazidi.
Talking of that, unajua inafaa bana huyu mtu kaa na kutrust.
Hawezi enda naye kila mahali.
Ukimwambia unaenda kuchill na maboys, ajue tu boys wako kuchill na maboys, atarudi.
Hivyo tu.
Ndio the same pia akikwambia enda kuchill na wasupa, anaenda girls out, hautamshuku ati uanze kunini ati.
Na mademu unawaacha tu anaenda.
Unajua msee akianza kushuku hivyo sana ndo unafanya kitu anadai.
Unaambia tu zidi utarudi. Ana create insecurities.
Hiyo insecurity ukicreate inaingia kwa life.
Unasema hapo ndo
Hiyo
If you create something by word of your mouth
unaamua ati ina
inakuja in reality sasa, unaiona sasa in reality.
ina happen. So msee hafai ku think that way. Msee akakwambia anaenda hivi. Hivyo manze.
Si ati mwanaume akwambia umesota unacheka ama uenda unamtoka mse. Unajua ukiexpress kwa dema tu mwambie nyewe mimi saa hizi kuna
nimesota.
Unacheka
venye job
Niko ndogo.
aje design.
imeisha, kuna venye job imeisha but kuna vitu napanga maybe next month ama next
Ai.
Moja mbili tatu zangu haziko sawa.
month but one kutakuwa fit. Unajua udema hata tulia kusikize. Ukishaanza tu story job imepotea, unaongea tu na kwa masikio yake ni krr, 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 krr.
Kama unampigia kelele, anasikia dogi.
Sema tu amalize kubonga ni zidi.
Dogi na bonga mbele yake sasa hivi.
Badala hata kumotivate akusaidie kuthink.
Ushagundua design tumegrow hii design. Sasa ukienda kukatia msupa. Ukienda kukatia msupa design ndio ujiprove aku accept, unafaa kujiprove na ganji.
Do bana. Siku hizi watu waangalie love.
Uangalie mapenzi like wana mfuko yako ndo inabo
Hapo inafanya sasa unapata
Unajua si tulizaliwa juu wazazi wetu, mama zetu na mama zetu walibelieve kwa potential ya buda zetu.
design na yeah.
Hata ukiangalia hawakuwa na shit, buda yako hakuwa na
Wali believe kwa dream.
walikuwa
shit.
Wali believe kwa dream.
Ukiangalia hata venye alikuwa anavaa.
wanavumilia.
Walikuwa na believe huyu msee.
Huyu jamaa ndio ana, but ana build.
Na imagine kukuwa ni bibi moja, bibi kadhaa, bibi wanne wanaaminia huyu buda.
Bibi wawili, bibi wawili watatu. Unapata wameminya kijana mjamo tu. Kijana anapiga shughuli kijana.
Saizi hata saizi uko na msupa mjamo na uko mko wawili na bado haamini hata dream yako msee.
Naamini. Andai tu vitu kama akiingia hivi Instagram aone dem fulani amepost ati ampelekwa out ako sijui nini, anasema tu hii nguruwe yangu kwani itanipeleka
Anakusupport, akugrow, umepost na yeye. Anadai pia hiyo life.
Ingoro yangu inanipelekanga tu kula matumbo.
lini?
Hiyo inanipeleka tu kula matumbo.
Nyang'au hii. Na kina niswaga ya kuniswaga.
Mandondo itatuua.
Sasa umeng'ang'ana hiyo ya matumbo ndio imefika mazee. Mama kula hiyo, tutanunua hiyo baadaye.
Ai. Bana hiyo kitu bana.
Unafaa vijana wanakuja huku wanaanza kujihurumia.
Juu mi naamini bana na process manze, process manze.
Trust the process. Time.
Usifanye boys aende kwa savings manze, afanye ufala.
Ama kwa madeni.
Ama kwa madeni, unaingiza mtu kwa madeni hadi Boys anakuwa depressed, yani huku nje hawezi tembea na amani.
Juu kitu unajua
Wabe tu wewe wewe wewe.
Nisha realize sijui naisema vibaya ama ni kitu iko, but unapatanga mostly wazee wanaanza kumake it hapo, wanaanza kuwa na do at age of 40.
Wewe unajua Juu akili yao imesettle hiyo time.
30 30 kuendelea hivyo
35,
30, 35 kuendelea.
sasa ndo kichele imeanza kumoka.
35, 40 hapo unapata saa vijana.
Si hao ndo wa baba.
Sasa ndo
Sasa nakwambia like wamesettle, wamejua game.
Si hao ndo wa baba. Si hao ndo sasa una kichele sasa ni time ya kuspend do.
sasa wanakuja oh.
Hao ndo wa baba sasa.
Juu niambie wewe uko 25 years sasa hii ama 22 years ama 20 years.
Sasa 25 umetoa wapi do? Na ndo umetoka kampo.
Lakini tafuta hiyo do hata kama uko 25 usilale.
Zi.
Juu dem
But haiwezi kuja hiyo mingi yenye udem anataka at that moment. Juu at hii age yetu ukipata maboys wana ball, ni either huyu jamaa anafanya forex ama alizaliwa kwao kuna do.
Kuna kichele.
Wazazi wake ndo wanamfund. Si ati ni pesa yake, anafundiwa na wazazi. Na we maybe unajaribu sasa we mimi sasa mimi yangu natoa sasa from scratch.
Unajua hii
Hii yangu natafuta mwenyewe na unadharau hii yangu, unataka wewe mwenye anapewa na mzazi.
Unaitafuta wewe mwenyewe.
Unajua maboys ushaigundua
Yangu ni yangu, wewe umepewa na babako.
Si ndio huyo jamaa aliimba sijui ska sijui nini.
Ska, yangu ni yangu, wewe umepewa na
Ushaigundua design maboys wa tunajielewa design. Huyu akikuwa kichele anakuchukua tu normal tu. Mko tu normal tu.
Eh, chukua tu ka sita to treat like huyu ana do.
Mko tu normal. Huyu anaweza kuja ghetto afanye vitu maboys wanafanya. Wewe pia unaweza enda huko ufanye, but unajua mademu ni different.
but pia maboys pia
Eh, wanaanga.
Mademu unajua ni different. Wakikutana hivyo kwanza kukutana na demu ako na kichele. Sasa hivyo ndo natakanga tu akue.
kijana unafaa excel.
Yaani akikutana hata na wewe mtaa anaona buta wewe ameenda.
Hawajuangi in life kuna ile kitu ya kila mtu ako na tani yake.
Ajui tani yake.
Kila mtu anakucheka ndio ongelea do. Wenye wanaume wanakosa do. So kuna hii issue ya wewe ushai survive bila pesa.
Kusurvive bila do. Huwezi survive bila do. Labda useme umekosa do siku mbili tatu. Si ati umesurvive. Ama hiyo ndio kusurvive.
Mimi siwezi survive bila pesa mtu yangu.
Hauwezi survive bila do.
Mimi siwezi survive bila kichele.
Hauwezi survive bila do. Unacheki.
Sasa hii mko na pesa.
Asi ati tuko na do. Tuko na element tunaweza manage, unaelewa?
Yenye tuko nayo ni pesa. Yenye tuko nayo ni pesa.
Sasa niongelee situation yenye hauna na hujui next utatoa wapi.
Element tuko nayo ni do.
Kuna time unapatanga
Ushai kwa hiyo situation?
Hiyo situation nishaikuwa, ndio maana sitaki kukua huko.
mimi
Experience ilikuwaje?
Design.
hapo unafikanga unajihurumia.
Design ilikuwa ni mbaya.
Unajihurumia.
Ya kwanza, hiyo kitu unajihurumianga ya kwanza. Imefikaje sina hii do? Alafu unajiuliza itatoka.
Kutoka wapi?
Itatoka.
Hapo bado inarudi tu kwa story ya depression. Sasa hapo ndio pia unakuwa depressed.
Hapo ndo unapata kijana anapata.
So ushaikuwa depressed juu ya do.
Yeah.
Mimi hiyo experience ni mbaya.
Siwezi kataa.
Hiyo experience ni mbaya.
Wewe yako ilikuwa aje? Mimi yangu
Yaani kukosa do, nilikuwa nimekosa do design ikafanya akili yangu ikaanza ku
Unaanza kufikiria vitu.
vitu mingi mingi. Yaani sasa nilikuwa nimejipata niko mashada na sijui, yaani ukiwa umesota ndo unaweza choma sana, unaelewa?
Unaanza
Au unaweza kutumia drugs, substance zingine na place unaenda ziko ni free, imagine.
naweza tumia drugs sana.
hapo ndo sasa
Lakini unafikiria
Pata drugs ni free but do upate free.
unapitanga kwa nani unapata ni bure.
do upati free, unaelewa?
Hapo ndo hata msee anaweza kuambia come tukunywe mzinga. Sasa hiyo una hata do.
Na una do na hujadishi pia.
Hata una transport kwanza.
Hujadishi unasikia naye amekuwa kwa kupatia. Unapata kijana hawezi sema, mazee sina do.
Hiyo kitu ilinifanya
Nipe hii do niko mbaya.
Nipe hii do niende ni nunue hata ka food.
Na unajua pia kuna watu wengine ukiwaambia hivyo hawatakupea.
Atakupea.
Sasa kuna time
Sababu si ndo unafaa unajua ni nani wa kuambia hii na nani wa kuna mwenye pia utamwambia hivyo akusaidie, lakini tena ataanza kusema unajua na nini nilimpatana pesa jana.
Unajua huyu ni rafiki fiti ama itabaki kaa deni.
Nikam
Yeah.
Itakuwa ni kana kutime mahali pia uta revenge utalipa.
Usiwahi kosa hiyo kitu manze.
Kosa do ni noma.
Usiwahi taka kupata.
Juu mimi watu most nimesikia wakisema wanakosa do mwanaume. Unapata huyu boys hatoki kejani kwanza. Aishi tu kejani. Ama kutoka kejani laps tu kiasi as in ako tu dunia yake.
Na amerudi kwa nyumba.
Hiyo moment unakuanga tu na think of next door inatoka wapi. Na pia uone do mbele yani ni giza.
Unajua hii situation inaweza fanya unafanya anything for money sasa. Design sasa unaitaka na
Unafikiria hapo ndo unapata
Wewe ni wapi una draw the line?
pressure.
Nini huwezi fanya juu ati hiyo ati hapo imefika ati
what sasa hapo nini unafanya mbaya?
Siwezi madam DJ do. Fuck shit man.
Ingine
Siwezi madam DJ ya do. Alafu pia siwezi snitch msee juu ya do.
do.
Kusnitch.
Hiyo si ndio unaweza snitch msee na bado
Kuna situation tuna able to think, able create of scenarios za zenye unaweza snitch na zenye huwezi snitch.
Bro, kuna wase bana wanakonga hizi machoche hizi mtaa mtu wangu.
Kuna scenarios zingine uko allowed to snitch bro.
Like hayo ndo mboka yao mtu wangu.
Kuna scenarios zingine uko allowed to snitch.
Kagani.
kagani
Tuseme umeenda ku hii ni deal ya do iko kwa meza. Hii ni deal ya wera ama billion dollar deal iko kwa meza. Na unataka tu wapate information fulani.
waipate hiyo do.
Wewe ndo upate hii do.
Mimi ndo nipate.
Kiasi yeye. Utachukua hii do ama utakataa? Hii ni billion dollar iko kwa table. Utachukua hii do juu ati kusnitch ni mbaya ati umesota tuko kwa situation yenye hauna mbele wala nyuma hapo.
Umesema kuna situation. Ina depend.
Ala utasema ati ah, mimi siwezi
Unajua
Sasa hii billion dollar,
snitch.
ile time yenye una
hiyo billion dollar heist.
No ndai tu bonge venye tu maneno tu tatu ni huyu jamaa ama
Utakuwa unafanya mboka gani ama utakuwa ni mboka gani?
si wewe unataka tu utoe hizi words.
nalingana nini? Umse ukitoa hizi watu
Maybe uko unafanya maybe uko unafanya
Maybe unatafuta deal
unaenda kufanywa nini?
kwa bank.
maybe unatafuta basi.
Maybe
Mm?
Alafu mimi natafuta huyu jamaa simpati, unanipata? Na venye naweza pata tu huyu jamaa ni wewe ndio unajua.
Na
Na kuna billion dollar kwa table.
unamtafuta na nia gani kwanza?
Kuna ako na deni ama kuna tu mambo tunafaa ama tulisign deal akantoka vitu kaa hizo.
mi maybe ni
Deal kaa hizo hazikujangi kwa meza tu hivi.
maybe nifanye away from home.
But unachukua hii do, do.
Mboka kaa hizo, mboka kaa hizo, mboka kaa hizo, mboka kaa hizo nafanya away from home, unaona?
Unaona hapo, unaona vitu kaa hizo, unapata deal, utajipata umechukua hiyo deal,
But inaweza make hiyo kichele ni mingi mtu wangu.
Hiyo ni life changing buda.
but hapo ndo unapata bado ulisema utamada, si ndio?
Eh, eh.
Pata hiyo deal ilipata ya kumada mse sasa. Utamada bro.
Eh, kwa Madam Dina ni tricky buda.
Ah, kwa Madam Dim buda hata sizi hata kusikia, sizi hata kusikia hiyo riba mtu
Sasa hiyo deal, unadhani deal ya billion hizo ya
Kumadam
yangu.
dollars inaweza kuwa
Dina ni tricky buda.
Eh, sasa
Kumadam msee,
hapo hiyo deal ya do mingi hivi.
mbona sasa?
wewe ushaichinja kuku?
Sasa mbona?
Ushaichinja kuku?
Kuku naye nachinja.
Unaendanga tu kama umekata shingo ukwangi na ile sympathy ati oh, hii
Nasema
Hadi iko kwa
kitu ni living thing nini nini.
eh,
naishikanga hivi nasema naitwa manyoya tu.
wewe ndio huitwa.
Eh, ukihurumia ama uko wewe hii ni mboga.
Uko wewe unafaa kuchinjwa tukudishi.
Sasa ndio umechaguliwa inafaa tu ichinje. Ikifika tu
Haunanga hiyo sympathy, hiyo ndio kitu nakuuliza.
asi unaihurumia tu lakini unakumbuka pia tu ni food.
Na si ndio nasema sasa mtu imagine sasa ni mtu.
Sasa imagine ni mtu.
Unakumbuka tu
Imagine mtu anaweza bonga kuambia eh bro chorea jo, eh bro.
Ni mtu anaweza bonga bro usinichinje. Au kwambia bro usinichinje. Zia.
kuku haiwezi bonga basi.
Sa
Kuku haiwezi bonga.
you know, human being wako na
Eh,
But kwa binadamu naye ni noma.
spirit man. Hiyo spirit ni mbaya man.
kosa do ni tricky.
Binadamu ni noma.
Mi design nilisikia jambo fulani. Ali madanga mdhi unaona juu ya hizi mboka nini nini.
Mm. Mm.
Ndio apate mboka.
But hata hakufika mbali na hiyo kichele.
Hiyo ndio inakuanga na swara.
Hizo ndio vitu huwa kupata huzi zinakuhaunt.
Alikuwa tu alikuja toka kwa chizi.
Zinakuhaunt manze.
Unaona?
Unaweza kufuata na
Yaani azitulia hivi tu bie na maboys eh. Yeye tu yeye anashtuka shtuka.
Unajua kwa akili yako kuna vitu zingine zenye ukishaingiza tuseme saizi akili na recordingi, kuna vitu inaweza record usahau, na kuna vitu akili ikirecord huwezi sahau.
Mm. Mm. Eh, kai
So hiyo kumadha mdini experience akili ja experience ya whole lifetime.
zile vitu yenye akili.
Yenye uki experience itarecord hiyo kitu yenye itakuwa inakukumbusha.
hey, hiyo itakuwa ni trauma mtu wangu for the rest of your life.
Yenye ndo usahau kitu lazima, ndo usahau kitu lazima ukuwe na hizo experiences kadhaa kadhaa ndo ikuwe normal ufike hiyo zabe huwezi fiata ama nini nini nini.
Mm.
But in the process ndo hapo penye huyu jamaa unaweza fiat. Ukigo through hizo thoughts mingi mingi kwa akili,
Wewe kujifikiria sana.
Sasa unaona saa ndo sasa unaona ndo hizo thoughts unajua ndo uone hizo thoughts zinatoka kwa kichwa yako.
unafunga hivi macho unaona huyu jamaa anakukimbiza. Smart imerudi. Mm.
Unafaa kutumia vitu zingine bana mingi mingi mtu yangu. Unajipata unatumia drugs zingine saa wachana
Drugs bado.
Unajipata umerudi kwa drug.
saa hii, wachana sana drugs.
Mm.
Kuna drugs na kuna hard drugs mtu yangu.
Mm. Hard drugs ni kama Kenya, Kenya, Kenya.
Kenya
Mm.
Ile ya kunusa,
hard drugs.
Mm.
Hiyo ya kunusa nusa hivi.
ya kunusa ile
Na kunusa ni gani?
ya kujidunga dunga sindano.
Kuna hiyo si kuna hiyo unga ya kujinusa nusa,
Kwani hizi vitu hujasoma kwa vitabu?
Na velo.
kuna heroin,
Za vitabu gani? Wewe ushaikutana na hizo drugs za
Hujasoma hizo vitu, hujasoma
kuna
vitabu?
hizo vitu kwa science.
H.
Wewe ushaona heroin?
Unajua H mtu wangu.
Ah, acha tu niulize, wewe ushaona heroin?
Sijaikutana na hizo kwa science tu.
But hizo ndo nasikia drugs mostly wasa wanatumia, but mimi sionangi watu wakizitumia.
Mm.
Hao sasa wanakuanga chuo gani?
Unasikianga tu nani wanazitumia tu wamezitumia.
Eh. Hao sasa wanakuanga chuo gani?
Watu wako, si aje tuamini wako, lakini hatujawahi waona.
Eh.
Juu wewe nani hapa ashaifanya ashaikuwa na side hustle?
Side hustle.
Sasa mimi nishaikuwa nayo.
Nishajaribu kupiga zingine.
Ili grow ama ilidunda?
Huwa zinadunda.
Mimi na nishaikuwa na side hustle kweli.
Ilidunda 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 design.
Hebu kila mtu atupe experience yake venye alianza, venye alithink, alafu venye kulienda hadi akasema ai hapa mi acha nijitoe bana.
Mm. Unajua nilikuwa kwa mboka fulani hivi nilikuwa nimemaliza fourth.
Mm.
Nilipatanga mboka fulani. Eh, nikapiga piga hiyo mboka hapo tao nini. Hiyo hapo nyuma tao backstreet fanana huko hivyo nilikuwa nauzia buda fulani makladi.
Mm.
So nipiga piga mboka manze, unajua pia ukipiga msee mboka kuna venye tu saa zingine manze anakuja na moods zake.
Mm.
Unasikia umekatwa do, umekuja late tu hiyo day kuna venye tu ulilala sana, unaelewa.
Lakini
Muda boss nikaona hii experience manze siwezi Siwezi kaa na huyu jamaa for long, unaona. Nikaanza tu kugather resources kidogo kidogo. Nikamwacha ni invest kwa bizi ya makladi mtu yangu. Nikaacha hiyo mboka, nikasema ah, wacha nianze mboka yangu. Nimeenda pale Kibuye chambua chambua kuchambua chambua, kijana wako anajiona.
Kamera, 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 kamera.
Kijana anajua sasa hapo successful mtu wangu. Yaani ukichukua hizi vitu unaenda tu kuziuza, unaziuza tu kama clients kama umesonga.
Na hiyo
Unajua tu ukizichukua hivi ni clients wanakuja.
wanakamka
Mtu yangu bana, hiyo ni
Pay, pay.
wameenda nazo.
scam mtu yangu. Hiyo ni scam.
Wanakamka wameenda nazo.
Yaani ningebaki kwa mboka.
Ukibaki kwa payroll.
Manze, yaani ilikuwa ngumu design. Uko umenunua product, hauna ma customer. Customer anakuja moja moja.
Wapata amekuja mmoja amekuja amechukua deni mabeshte zako kwanza.
Watu wanataka deni mtu yangu. Ndio upate, ndio pia ukule hii profit yako. Ina take long.
Hii ni biz umeanza from scratch bado. Hauna clients, hauna nini nini.
Clients wa ulidhani wako
Lakini hawana.
Ndio unatry kubuild.
bata wako.
So mtu anataka deni. Mtu anataka umpunguzie bei juu mnajuana.
Manze ndio unajuana, unaona. Hizo ndio vitu zinafanya.
Mi saa yangu ilikuwa nafanya msee tao tu. Alikuwa na kihoteli.
Wewe ushaifanya kwa hoteli?
Mimi najua kuspin machapo sana nilikuwa naspin machapo kwa hawezi ona but najua kuspin.
Ah bro, hebu fanya hivi. Wewe unaweza pika chapo ya round.
Naweza kupikia machapo deadly sana.
Yenye wewe umefanya hivi ama yenye mtu mwingine amefanya?
Solo tu solo solo.
Yenye ni mimi nimedu.
So unaweza piga bel ngapi ya pechela?
Asi bel
Ah, atuambie hiyo Australia alikuwa anapiga bei ngapi?
Unapiga bel ngapi ya hoteli?
Nikapiga nini kamfuko kane asubuhi mangware. Usitulie kwanza shit.
Hizo mfuko moja inatoka chapo ngapi?
Aha. Mangware.
Nyinyi mkiwa wadogo mlikuwa mnaambiwa shut up.
Kwa moja natoa
Nyinyi mkiwa wadogo mlikuwa mnaambiwa mfuko moja inatoa chapo ngapi?
Mimi sina siku kwa hizo mahesabu za jikoni. Mimi nilikuwa napatikana jikoni time hakuna msee, nachukua jama kumbe imehesabiwa mtu yangu.
Eh, si ndio ulikuwa specific. Wewe sasa ulikuwa unatoa chapo ngapi?
Chapo moja unaambiwa nini unga moja unaambiwa natoa 24 manze.
For real?
Sasa nimespin hapo manze machapo.
Eh, no.
Kona hii shughuli manze narauka ngware.
Nachomeka sura.
Nachomeka sura, natoka.
DJ.
Ulikuwa unalipwa ngapi?
Do yenye natoka itoki yote. Unacheki?
Wakwambia tujauza nini nini.
Ati hatujauza sasa umecheki. Narudi tena ngware.
Na unaona pochela zimededi.
Pochela na zimededi, do yako na ijaingia.
Kijana na
Inabidi tu umestay. Huwezi pigana na bosi.
Bosi naye huwezi pingana naye.
Huwezi pigana na bosi.
So ulikuwa unalipwa pesa ngapi kwa siku?
Ilikuwanga 3
Hizo ni chapo
Trinich. Sasa
Hizo
hizo
umesema ti Mangware
ni mfuko nne, hizo
3.
umepika, Mangware amepika bel 4.
ni mfuko nne.
Na bel moja ni 1 something, si ndio? Sasa bel moja inatoa 400 plus 420.
Unajua hizo ni chapo ngapi? Hizo ni chapo 8.
Sasa wewe ulikuwa unatengeneza.
Hizo ni chapo 18 buda.
Si utulie vino napiga story.
Hii mshahara yako ni chapo 18.
Sasa ndo naona nikapiga hesabu.
Na hiyo ni ya asubuhi tu, profit umetengeneza
Na kama
As in bandri aka kamfuko kamoja ametoa chapo 18 akapata mshahara yako.
asubuhi.
Si ni 350? Eh.
Nikaonanga hii ni nini no? Hii ni nini noma.
Nigenje.
Siwezi kuwa narauka hivi na nafanya msee nini na mi do yenye napata. I match kitu na do nikachorea do yenye nilikuwanga nayo pia. Mimi nikaanza hiyo biz ya nguo pia mimi. Sasa mimi nilianza na manguo za watoto.
Eh, una nimeuza uza nguo. Hadi tukiwa chuo huyu jamaa alikuwa anauza manguo bana. Unaingia class hivi huyu jamaa anatoa shati. Chup.
Anatokea na product.
Niko na zingine hapa juu.
Nikauza manguo. Nikaanza sasa hiyo ya kuuza sasa manguo za watoi. Wamama pia wanakamia.
Na deni.
Nimeleta mali.
Unawa control.
Na control ya mali naleta manguo safi, mtumba safi, lakini mama juu unamwona ni mama upload, unadhani atakupea do wapi manze, anazidi na do yako.
Unadhani umechambua kumbe wapi? Bado hujachambua.
Biashara ikadunda hivyo man. Siku hizi napata inaingia kwa tumbo kai ni
Kaimeto. Ama mkoro na ma customers sijui wanakuanga aje bana. Ma customer wanataka tu base wala wala macho, unaona.
pale wanakulia. Pale wanakulia bure.
Base wanaona bure man. Hizo madeni msana kuja kupromote na deni bana, si fiti mtu yangu.
Wanasemanga mtu anaweza kupromote kwa biashara ni mtu akujua.
Msakung'amu.
Mtu anaweza kupea doa hadi bila kubagain.
Piga biashara mse.
Mtu wangu hadi nitaona nauzia stock tu anataka kubagain bana.
Mtu
Eh, ule boys wangu bana nipe tu do.
tanyuzia mbao. Tanyuzia mbao wewe unaenda wapi?
Unajua design pale mboka iko aje? Pale mboka ukikuja kubuy, niko na clients kuja kubuy kladi. Ukimwambia hata 1500. Unampimia tu na 50, wewe unajua ni tao lakini unampimia na 1500. Anakwambia si unitolee hata so unasema tu hapo
So tuleta so.
Huyo ameingia box.
Pro 4 imeshaidunda.
Yeso ni ilikuwanga yako.
Si unaweka kwa mbosho mtu wangu.
Bosi ya nyumba.
Na sasa imagine kwa situation kama hiyo umepiga bei hivyo.
Na mdosi ako hapo kando. Unaekaje hii do yako kwa mfuko na uchukue hii do ingine upeane?
Sasa inakwanga swala tu kadoni anatuma kwa simu.
Si ina depend vile pia umebonga na bosi.
Kuna venye unaweza
Juu unajua anamekwambia hii mwisho unauza na 1200 hii jeans. Sasa unajua tu mwisho yake ni 1200. Utatoa tu yako ruabe unamwandikia yake hapo.
Unampatia 1200 yake.
So hii ni kitu unaweza fanya hata mdosi akiwa hapa.
Eh. But kuna ingine
Ye bora 1200 yake apate,
Iko sawa.
pia ukibagain.
ama kuna huyu mwenye atasikia vibaya ati huyu jamaa mbona ameuza hii 15 na heki do yote hapa anachukua yake ya juu.
Mbona ameuza hii dona ameingia?
Kuna ingine kikushinda hata kubagain na msee unaamua kuita bosi, unamwachia huyo jango na unazidi.
Mimi nasema hii situation,
Unamwachia bosi sasa
Hizi
nguo ni thao basi.
apige shughuli.
Mdosi yako, mdosi ni store.
Sasa ina depend na mdosi uko naye.
Umepiga bei na mimi ukaniuzia thao 2.
Si do ni yako, hiyo top up ni yako.
Hiyo top up ni yako.
Kama ulielewana na bosi,
Ndo nichukue hii do, ndo nichukue hii do. Lazima nikuwe nimeelewana na mdosi. As in kama nitakuwa nauza excess nitakuwa nachukua yangu ya juu.
Lazima uelewane naye.
Si lazima utapata kuna yule dosi mwenye hujaelewana hujaelewana na
Usipoelewana na yeye bana itakuwa ni kesi mtu yangu.
Atakwambia eka do hapa wewe.
yeye, hiyo do yote imeingia si kwa nguo yake, anaenda nayo yote.
Eka do. Si ni nguo yake.
Ay, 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 ay.
Sasa lazima uelewane tu na yeye.
Wewe una feel unaweza kuwa mdosi mgani kwa wawili?
Mdosi tunaelewana na mfanyikazi wangu.
Kama tukuelewana nachukua.
Mwenye unaombea pesa juu
Kama tulikuwa tumeelewana.
Kama tuko tumeelewana nachukua.
Acha. Juu anaweza kuwa anafukuza clients. Clients wanaweza kuwa dhani vitu ni
Si ndio?
Ni expensive kumbe ni cheap.
expensive. Unashangaa mbona hatuuzi, kumbe ni ubu anapiganga expensive.
Anaharibu shughuli.
But pia kijana unajua pia lazima survive. So win-win is a win-win.
Bado kama
Atakuwa amepata, utakuwa umemuuzia nguo yake na pia
But hiyo kitu ya kuongeza price unajua iko Kenya tu pekee.
bado
Countries zingine hakuna kitu ati kitu kani 200 unaambiwa 200.
hakuna hizo ufala. Ukuja hapo umekuwekea tag hivyo ni hivyo.
Ni hivyo.
Kenya si tunataka
Kenya nakuangalia huyu amevaa
Sasa bado, but si bado tuna evolve.
tukuibie, lazima tukuibie
sneakers, amevaa viatu amevaa fiti.
Bado tuna evolve.
kidogo. Lazima tukuibie kidogo.
Tuna evolve design, tunataka kuona figures, unaelewa? Sasa hizo Kenya tunataka kuona figures ndio maana una
Kila mtu anataka hiyo do.
Nimediscover ukitaka kwenda kubuy vitu expensive, enda kama umevaa vibaya.
Yeah.
Usipige luku, ukipiga luku bro utatoa do.
Enda kama umeparara.
Kwanza kama unaingia hizi soko soko Kibuye
Hata tembea na
Tembea na maulipo.
sijui nini nini, vaa
tembea na maulipo kama umedunda nao
Lipo
ulipo.
umeparara.
zile za kuoga kwanza na unatoka nazo zile
Atakuwa tu kama mse wa kawaida, hawezi kupigia be.
Atakupigia bei ya kawaida. But huwa luku, oh.
unaenda ulipo ile yenye umekanyaga hii side sana.
Kwanza umedunda na dinga mtu wangu, umedunda na dinga.
Ah, usiende na gari, usiende na gari, uenda mguu.
Ya Ruabe utanunua so 5.
Umedunda na dinga alafu ukatoka. Ukamwambia hii cabbage ni pesa ngapi?
Kwambia inaanzia 50-50.
Anakwambia 200.
Na cabbage ya chwani.
Ati unamwambia weka 5.
Bana, hiyo ni karibu thao imeenda very fast.
Na unajua cabbage ni chwani chwani mtu wangu.
Na cabbage ya chwani, hiyo ni so amemake. So one chwani, one chwani, one chwani, one chwani.
Ati so na nini hii ruabe ruabe ama chwani chwani.
But kwa business unajua hiyo iko allowed.
Hiyo iko allowed.
Ukikuja kwa field ya business hiyo kuambia customer higher price alafu akubali ni strategy kwa biashara.
Kwa business hapo sasa ndo uko na risk taking. Sasa unapata hiyo time yenye ameongeza hivyo akapata, hiyo ndo amepata ka profit. Ile time yenye anapatanga amepata kalivondo sasa na bargain ya 50 anataka uchukue na 40.
Anampea tu juu atabalance na huku.
Ama
Ata
Oh,
mbao.
balance. Hapo ndo sasa ina balance, unacheki.
ya. Ya. Anampea tu juu anajua huku ndio thao bado kuna mia fulani iko juu.
Sasa itakuwa imebalance. Sasa kwa biashara na inaeleweka.
Anataka tu stock idedi.
Ukipata mwenye ako falafala gonga yeye kiasi.
Ame msee usidenge msee ukiingia soko.
So inafaa ukuwa umeelewa hizo stuff kwanza.
I mean tabagain na yeye hadi
Mimi na bargain hadi bana naweza fukuzwa hadi mtu wangu.
Ai.
Akamwambia wewe enda tu, enda hapo mbele.
wewe songa.
Jamaa amekasirika, unaambia tulia, nataka product, tuongee tu vizuri.
Atuko
Rudi customer, rudi.
Umesema bei yako ni ngapi?
but hii kitu ya ati hii kitu ya ati hii ni ngapi?
Unaweza ongeza kidogo.
Ati ni 200. Ati mimi niko na 100. Ati nilikuwa tu na hiyo 100, leta 150. Ati ndio no 100. Ati acha niende. Ati kuja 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 kuja. Alileta tu hiyo 150 customer. Mbona watu wanakuwaga hivyo?
Hiyo kitu iko Kenya sana.
Si hataki hiyo do iende.
Lazima ati sasa mimi kaka client jifanye naenda ndio
Ana
Ndo
jamaa akubali
kwanza
aniite alafu nirudi.
price yangu.
kuna ile time inakwanga ni ya soko ile kutoka ukishapita asubuhi hivyo kitu saa 5 saa 6 hivi. Sasa hapo sasa ndo kazi sasa zinaanzanga. Ukikuja amekukazia juu jua imewaka.
Jua imewaka.
Inaweza kuwa ni so jioni lakini saa hizi ni 150.
Amekaza
Anakupigia hiyo bei.
150.
na amekaza ni hiyo.
Siwezi pigwa juu hapa unichukue product hivyo. Na ile rush, ile time ya kutoka toka ile bei inakuanga ya kutupa sasa.
So unamaanisha
Hapo sasa ndo unadunda kwa
Ashaunda pesa yake hata imeingia fiti.
hapo sisi mimi naona hiyo time ndo saa wasa walishachukua chukua vitu zimebaki ni mbaya.
ana anaku
Sasa unasema
Hakunanga hiyo.
anaku
kuingia soko ni maji maji.
majia ama mangware kabisa.
Unajua hiyo kitu nime experience design, hiyo kitu nime experience design ukitaka kubuy kiatu Kwa wase utembeza hawa watu wanakuwa na viatu zingine genje genje, unaweza muona kiatu kingine ushtuke.
Mangware. Au
Eh, hawa wanakuwa Somalia ama
Wa Rwanda, wa
wa
Wakongo hawa.
Congo.
Rwanda, wa Congolese.
Ukitaka kubuy kiatu kwa huyu jamaa, time akirudi kejani jioni. Kwa tuna thao yako safi, kwa tuna thao, huwezi kosa kiatu ya thao kwa hizo viatu anakuanga nazo.
Bas.
Na ni safi.
Ng'ombe hii ni ngapi?
Unamtolea brown, unamtoleanga brown anaanza kucheka.
Achana kupigia na 25, ambia mimi niko na thao. Anasema tu anaanza tu kufungua hiyo bag akikutolea next shoe ndani akikupatia.
Unamtoleanga brown hivi anaanza kucheka.
Hiyo skill nimejaribu twice na ikawaka.
Iko
Eh, inaworking.
Hasa kutoka kwa wai unaendanga tao.
kuna blegi, kuna
Masaa 3 hapo usiku.
Mm.
mwingine moro wangu alimuitanga, alikuwa anauza hizi ma jewelry, hizi manini, hizo maviatu. Akakuja base nilikuwa nimekaa na boys wangu. Boys wangu akamwambia, "Niaje? Mzuri sana." Akamwambia, "Unauza hizi viatu?" Akamwambia ati huyu jamaa alikuwa ako thirsty anataka tu tei. Ai, sasa akamwambia, "Unataka kidogo?" Ati ka ukunywe. Ka ukunywe. Usikia alikuwa ameingia kama ameambia huyu boys aje.
Mm.
Apati hii ni 3500.
Mm.
Hii hapa ni 25.
Mm.
Hiyo ni bei ya kiatu anakwambia.
Hiyo ni bei ya kitu anafika anapiga.
Mm. Na amekaa hapo akunywe pombe.
Wacha kijana apige flash ya tatu ako titi sasa.
Mm.
Huyu boys wangu bana alimpiga tao mtu wangu.
Zake zilishika.
Akapeana hizo viatu zote.
Si viatu zote, akampatia viatu alikuwa anasema thao tatu na thao. Na bado akachukua
Tulienda viatu.
Bling.
bling.
Kaingiza.
Akaingia nayo mtu wangu na trichwani.
Ah,
Mlingani ya 3 chwani.
Ilikuwa bling fulani tu hizi tu za kuvaa dei jamo, alafu unaitoast tu mtu wangu.
Yenye si ya 3 chwani.
sisi wanauzanga hizi nguo.
Usivae vae.
Hiyo kitu ukivaa sana inaanza kuwa brown.
Itashika
Itapigwa na kutu.
Inaanza kuwa brown.
na kwa black black. Mme-experience hiyo kitu ya kupoteza marafiki design. Tunaweza kuwa hivi saizi. Alafu mi maybe nioe. Mmenipoteza.
Eh, ukioa tu sana.
Oh,
Osto apate kazi, si tusipate kazi. Eh, Osto asha change circle.
Nimepoteza usto.
Eh, usha experience hiyo kitu.
Hiyo kitu happen.
Nisha experience hiyo samo.
Wewe ndio ulilusiwa ama wewe ndio ulilose?
Betrayal in the city. Betrayal in the city iko.
Artificial intelligence. Ni rafiki.
Sasa mbona upate mboka ujifanye nika uning'am.
Mm.
Na tu nimejua nanga nikuja tukutubie. Hey. Sasa ukipata mboka mbona sasa ndo ubanje? Ama ukipata wife ndo unataka kubanja.
Ndo nabanja sasa.
Sasa unabanja nini? Na wewe uko tu normal.
Na tulikuanga tu sawa.
Eh.
Eh,
Inafaa una maintain.
Ni tu wewe umepata mbele yangu, unaelewa?
mbele ya
Mm.
Eh.
haufai kutoka maboys wako.
Hufai kutoka maboys.
Situation gani unafaa kutoka?
Unafaa kuwa
Ni situations gani unafaa kutoka maboys wako useme, hapa naye acha mimi nijitoe, hapa haiwezi. Mimi naweza sema kama uboys adai kugrow.
Si ndio hapo.
Ya, kitu kaa hiyo.
Kao tunaambia uboys bana, hapa ndo kuna kichele, tukienda hiyo route kukobia uboys anadai tu kubaki tu ama anadai kwenda hii side.
Si kuna wale tu wenye kama msee hataki kusonga,
Mm.
Hiyo itabidi umemdrop juu pia
itabidi tu umebaki Juu kaa gari imeanza kuenda imeenda.
msa anataka kushuka anashukishwa tu.
Kaa hataki anashuka tu ashuke.
Ashuke.
Ukiona kama umepali kama mnaenda huko mbele umefika katikati,
Hii speed siwezi
Juu main
huku ni kunoma, unashuka. Kama unaona ni kusawa, maintain.
aim ya group ni kukaa pamoja, kila mtu amake it, unaelewa?
Msonge kimoja.
Tushikane, kila mtu amake it.
kubustiana nayo.
Ukimake it na bado tuko tunabonga, njia zetu bado
Mm.
Na usiku ukiona msee ana
zitafunguka, unaona? Huo pia ata make it, huyu mwingine pia bado akiongoja, bado tu time yake itafika tu, but tunafaa tusapotiane.
Time yake itafika.
Sasa hiyo time ndo unafaa kucome in.
but
Unamsupport tu kidogo kidogo, si ati frequently.
But you ya do na feel my boys tunaweza maintain. But una feel ukiwa wife anaweza kuchange akwambie uanze kuchangia sana boys wako mlikuwa mnachill wache kuchill. Unaweza fanya hiyo kitu.
Ah, zi.
ukianza kufanya hivyo sasa inamaanisha sasa huyo manzi ndio.
Zi. Hiyo ndo shida.
Na ionyeshe ati nimeacha sasa kwa boys man sasa kufocus na family.
Family una focus. Bora una provide,
Family una focus tu nao.
Mm.
bora una provide.
But ni create time ya maboys bado.
Bora una provide.
Eh, hiyo ni kitu iko. Lazima ukuwe tu na time ya maboys.
Siwezi waambia ati maboys si mnacheki, si mnacheki maboro.
Juu wakati ulikuwa kwa time ulikuwa kwa shida ulikuwa na maboys tu. Pale ile time
Time ulikuwa ukiumia sorry.
Unacheki mama ndio nchi na yeye kijana.
mama tujakataa kaa tu na mama, but ikifika tu weka na boys lazima.
Time yake time ikikua lazima utakaa nayo makejani. Sasa mtu kama BN tuseme for example, ama mse ako na mama, but lazima apige tu shughuli yake, apige tu mboka yake.
Mm. Na piga mboga bado.
Mtu kama Bahati ako na mama.
But umeongelea kitu nikaiona in a way that hiyo kitu udem ataka kazi ya kuchill na maboys wako kama udem kitu unafanya ya relate nayo.
Lakini lazima apige shughuli. Ni kama sasa yeye aache kuchill na madem Juu ya wewe.
Juu yako. Ati sasa wewe ndio umemwambia ati usiende kuchill na mama.
But kama best yake ni wasa upuzi, si achill nao.
Acha kwenda kwa.
Kama upuzi,
Sika pia wewe maboys wako, kama ni uko na maboys wa upuzi
kama ubozo maupuzi,
Sisi nimwambia ati sasa tunaenda kurecord pod, alafu anajam aje.
hapo hafai kujam.
ya kijam sasa.
Hiyo ni reason enough kumwambia place unaenda. Unaenda kurecord pod, nataka nini? Nataka kuja na wewe.
Hiyo mbona
Akae behind the scene.
Situations gani anafaa kukataza? Nikimwambia enda kupiga sherehe.
Piga sherehe na depend pia unapiga sherehe gani.
ni sherehe ni gani unaenda na umekuwa ukienda sherehe aje na umekuwa ukifanya na umekuwa ukifanya nini kwa sherehe?
Unaenda na kina nani? Unaenda na kina nani? Kama unaenda na mbogi yako, iko sawa.
Sasa kuna time hii nini?
Hatunafanya kwa sherehe, sikia point hiyo.
Umekuwa ukifanya nini kwa sherehe? Si wacha
Kwani
Kwani oh,
nikwambie, si wacha nikwambie.
watu hufanya nini? Ni sikule tako.
Sutulie, sutulie, sutulie.
Tuko sherehe, huyu jamaa amenirombo ni du.
Sutulie nikwambie.
but
Saa hii form yenye ilikuwa nini millennium hapo Tom Mboya.
Millennials, yeah.
Kuna kijana ameblack mimi nimefika asubuhi bana. Kijana longi imeshuka hadi huku chini. Sasa hizo ndio vitu tuna consider. Umekuwa ukienda form
Alitoa longi ya pupu ikabaki chini ama alikojoa.
hatuelewi, hana kiatu, hana longi iko chini.
Mimi si tunaendanga mbogi maboys form na tunarudi wote.
Sasa inalingana.
Wanasemanga ukienda sherehe enda na wase unajua pia bana. Enda na wase.
Mnarudi tu mbogi tu, mnarudi tu kijamo, unaelewa? Si ile situation unaenda sherehe ati peke yako ati stress utatoka menje, utabafuliwa hata haga mtu wangu.
Wewe unaenda sherehe peke yako. Umejifanya umeenda
Sasa vitu kaa hizo ndo unajiuliza.
Utadenga denga huko, watu wengine wajaenda kutafuta masupa.
kumbuka.
Wamekuja kutafuta wewe.
Umejipeleka
Unaenda kujipeleka kwa mwizi,
anakutoka.
anakutoka. Siku hizi wale wanakuwa wanatoka na hadi maviatu na nguo mtu wangu.
Anajifanya
Utaanguka uko ndethe.
Lakini mbona utoke mtu hizo vitu?
Buda boss, kuna watu hawana completely.
Sema wewe unibakishe uchi.
Sasa next time,
Ati toa longi.
ndo wache ufala, ndo wache ufala, umaintain.
si hata utoe, wewe umezima.
Next time umaintain.
Wewe si umeenda sherehe umezima.
Wewe unaendaje unazima kwa nisiseme hivyo ukuje uzime kwa sherehe.
Unazima kwa sherehe. Huwezi zima na tuko na wewe na tunakujua. Maybe uende tu solo.
Inafaa. Unaendaje unazima kwa
Utapata
Lakini mbona
sherehe?
umeniako mtu wangu.
nizime alafu fikirie kunitoa nguo? Unajua kama umenitoa nguo kunigeuza gay inaeleweka. But umenitoa tu nguo ukaenda na kladi zangu bro. Wewe si kwa mambo hii.
Anataka kuanika.
Ka
Unajua ukiamka umegeuza simu tu, hapa ni huyu jamaa alikuwa na shughuli amewin.
Alikuwa shughuli yake.
But wewe umenitoa tu kladi.
Ndio kladi uende na kladi yangu
Anataka
Na mkatu najipata na socks na boxers.
lakini usiniguze.
unajua, unaanzaje? Una simu.
Naanzia wapi?
Huko umepiga luku msee ya pesa mtu wangu.
Nilikuwa nimekula luku, hakuna kitu sikuwa nimevaa, hadi kofia nilikuwa nayo.
Hiyo unaweza rudi mtaa manze watu wanakuchekelea tu.
Unaanzanga from zero.
Zero gani?
From zero, kwani ukiibiwa
Kwani una manguo?
Hapo hapo pali huko uko zero.
nguo unarudi zero? So angalia kama kuna towel kwa hiyo environment.
Hauna
Ingia kwa chuo ya msee umwambie umeibiwa chuo.
Unaweza vaa dera, unaweza vaa dera. Hiyo situation na kitu iko hapo ni dera, utavaa?
Navaa dera. Navaa.
Hata mimi nitavaa.
Mimi navaa.
Dera ni kanzu bro, dera ni kanzu, dera ni kanzu bro.
Unasonga tu, unasonga tu.
Sasa unaweza vaa kanzu?
Bana si dera mtu wangu.
Huwezi vaa dera.
Unaweza vaa kanzu?
Umejipata una nguo na
Eri nivae nguo za wochi.
Sio store. Sikia kitu nauliza uboy.
hapo hakuna hoji. Hakuna hoji, dera ndo iko.
Zi umegeuka tu mtamu.
Dera ndo iko.
Kadera iko nitaivaa tu na sitatoka hapo. Nitapiga menje nilete makladi.
We, bana sikia ujamaa. Dera ya black.
Dera black.
Unasonga.
So
Haina hizo maua maua mingi.
Ama ya white unasonga.
Eh.
hata tu dada wewe umeshoka sasa umeenda umetoka kubonya.
Ah, zi, hii ni kanzu.
Wacha fikirie hivyo, wewe umesonga.
Hii ni kanzu bro.
Bora umefika mtaa.
Hii eh.
Alumesonga unafika hivyo mtaa. Eri niende hivyo.
Wacha fikirie, wewe bora umefika mtaa.
Eri niende hivyo kwa moyo wangu Yusufu bana nipate.
Tusaidie kladi.
Bana boys hadi kladi, nimekuwa place mbaya bana.
Na kupiga picha kwanza. Eh bro, hii ni for memories.
Rudi hapo nyuma.
Rudi nyuma boss, eh.
Naambia tu msee wa Senke. Nipeleke tu mtalipwa na wewe boys wangu.
Ufike upate Yusufu hayuko.
Ay ay ay, hapo amekufa kutolisema.
Itabidi nimetafuta boys wangu mnegi mtu wangu.
Na mtu wa nduthi ameenda.
Mtanduthi amejam na wewe hapo saa hii.
Mtu wangu namwambia twende hivi.
Wewe tuende tu.
Kichele iko.
Dera unavaa bro.
Mimi nadungia tu, msikirie tu.
Skirt ndo mbaya, skirt ndo mbaya.
Sky sasa noma.
Skirt sasa ni deadly sasa mtu wangu.
Noma. Noma.
Ngori.
Hai, umeshaifika ile mwisho ile umekuwa ukiomba, umekuwa hadi ukiekelea kazi na vitu hazijipi. Hadi unaanza question God, yo, kwani rada?
Unaanza God why?
Unicheki ni?
Unaanza kujiuliza God why? Mbona mimi?
Hadi unaanza sasa kuacha kubelieve in God.
Hapo bado kuacha mimi.
Kuna situation zingine
Hujaiacha kubelieve in God.
Kujiuliza tu, kujiuliza hizo mawai ndo mingi but nasemanga ni sawa. Tuna maintain sa God. Tuna maintain.
But unajua lazima kuwe na hiyo faith. Kuna wase who give up in the process of your prayer na kubelieve.
Hufai give up. Hufai give up. Kuna vitu mbili hufai ku give up as hufai kukosa as mwanaume.
ingia
Appetite. Hufai ku give up.
Appetite ya nini?
Hufai kukosa appetite ya kudishi.
ya kudishi.
Kudishi nini?
Sasa unajua tu udishi, wewe dishi nini? Hufai kukosa appetite ya vitu unadishi.
Sijui.
Hizo vitu mbili.
Ah, wewe ushai question hiyo God ati hiyo. Mimi nilifika situation time ile saa umetoka chuo sasa. Kwanza ni experience hiyo kitu time. Si tumemaliza sasa, tuko hiyo third year sasa, tuko attachment. Na tuko attachment. Na hii attachment place tuko attachment. The main fundi ana complain hajalipwa salo ya last month.
Aja. Jago kiwa do.
Na hapa ndo mimi nategemea hapa nayo itajipa.
Ndo Yes, situation ikiishe.
Unaona situation?
Hapo unaweza
So unafaa ubaki na hopes uendelee kufanya hii kitu in the thoughts, hopes itajipa, but kuna mse mwenye unafaa kufika level yake, unaangalia penye yako. Penye yako pia anateseka na wewe
analia
Anateseka mbaya.
utateseka.
Ni mtu tu wa kawaida, at least hata heri wewe.
huko pale ule mtu unadhani anasikia vizuri analia kusema.
Bwana analia hadi anakuambia uko hapo na 50 twende nitolee lunch. Hadi unashtuka. Eh bana, si ndo the main person hapa hivi bro.
Mzara nyumba. Lakini wengine wanakuwa
Wewe ndo engineer.
Wewe ndo unamtegemea hata kuambia mwisho wa jioni, chukua hiso, teremka nayo kejani.
kujifanya tu. Enda kunywa hata soda kidogo.
Wewe jamaa bana jo.
Ama twende hivi.
Sasa hadi unauliza Mungu, hiki tunafanya ni right ama ni wrong? Niendelee ama niwache?
Hapo ndo unasikianga persistence, unavumilia.
Bro, kuna persistence zingine unaangalia mbele ni
But
Unavumilia.
giza bana.
Unavumilia.
Unaangalia huko mbele unaona tu giza.
Hakuna kitu inakaa rahisi.
Ndio, but leo nimeenda
Hakuna kenye nakaa mrahisi manze, lakini
Vumilia.
sijapata, ndio kesho sijapata, kesho sijapata, sita give up.
Lakini kama unalenga na
unajua watu wa kitambo walikwanga,
Hapo ndo unachara Mungu unasema acha niibe.
unajua watu wa kitambo walikuwanga aje? Ndio watu wa kitambo walikuwa kwa sisi ile system ya masomo design. Akienda asome walimu na mmoja ajipa teketeke, na tena kwa chuo anasomea tena kosi nyingine.
Kitu ingine.
Tena kuna hiyo kosi jaingia teketeke, tena anasoma
anaenda ingine.
Hiyo kitu haiwork sahi.
ingine.
Hiyo kitu haiwork.
Hiyo saizi unajua iwaki.
Hiyo ni title tu saizi.
Na utasoma miaka ngapi
Masomo sahi ni title tu.
Eh?
ukifanya? Utasoma miaka ngapi ukifanya fanya fanya hivyo?
Ami siwezi soma mtu wangu mpaka mimi sasa nipate tu mula.
Masomo saizi ni title.
Ai. Nimekuwa bilionea mtu wangu. Hiyo kichele lazima igrow.
Umeongelea kitu nikathink of. Wewe utapeleka watoto wako shule ama uta homeschool? Kuna option ya hii ya kwenda hii shule ya kawaida yenye si tulienda.
Na prefer ku
Kuna hii British na kuna hii yenye mtoto ana homeschool. Ile unamnurture mwenyewe, unamwambia bana we hapo ukienda unapigwa ngumi, hivyo ndio ya kuanga.
Na feel kama na feel
Si ati hapo unambembeleza unamfunza hizo
Kuna cha hapo sasa ina depend. Kama uko na hiyo akili ya kufunza na kunurture mtoi, unampeleki shule.
au mpeleki shule. Wewe unaona utakuwa wapi?
Mimi sasa mtu yangu tena chuo bana.
Unasema system lazima upate system.
Hapo umesema akili yako kidogo.
Hata sumbuana na yeye hapa kwa nyumba.
Unasema lazima upate, but uko na kichele.
Mimi naye
Nikiona kichele. Sasa anasomea kwa nyumba.
na unamtafutia mwalimu.
Uko na kichele game ina change, si ndio?
Game itachange.
Uko na kichele game ina change.
Game lazima ichange.
Hiyo kitu hata idepend na kichele wa bros. Homeschool haidepend hata na kichele.
Ni kichele mtu wangu.
Ina depend na relationship.
Wewe tuseme sasa mtu, acha nikuulize.
Sikia.
Na environment pia huko.
Mtu yeye anataka kuwa daktari ndugu yangu. Na uko na do, mtu yeye ameinsist anataka kuwa. Utaanza kumfunza
YouTube.
YouTube.
Mi vitu mingi nimejifunza YouTube buda. Hiyo ndo homeschooling. Kuna ile visual, unajua kujifunza na visual ni quick than hii ya mwalimu kuambia hey, hey.
Sasa unadhani unajua
Sasa surgery utakuwa unaenda YouTube.
Na hiyo ni simpler kujifunza vitu mi nataka than we kuanza kuniingiza kwa vitu sidai.
Surgery utakuwa unaenda hadi YouTube.
Zi, hiyo umeenda kwa kitu complicated. Open thoughts zako iko kwa kitu simple. Umeenda umechagua udaktari, unataka kunifinya kwa udaktari.
Ndio kitu
Unafanya
Ndio
nakwambia.
surgery.
najaribu kushow homeschool si zote una homeschool ndio hiyo nao sijakataa.
Kuna vitu sio huwezi homeschool vitu zote.
But kuna zile unasema tu hii nao sinamfunza. Juu watoi si tulikuwa tunakaziwa vitu but watoi ni mtu hata at hiyo age 6 anaweza fanya anything. So unaonanga China watoi wanapiga shule.
China nayo China sasa unaona place ka China.
Kuna vitu mingi tunatumia zenye watoi wameunda. Imagine of that situation.
Tuko kwa situation ka China tunaweza grow teke teke kama country. Design mtu anachagua, mtu anafanya
Kitu anataka mapema.
Si ndo nakwambia sasa wewe kwa household yako unaweza decide hivyo. Umeona huyu mtoto ni wa ball, unamweka na ball, unamweka na rims za ball, unamwonyesha venye watu hucheza ball kina Ronaldo nini nini. Hapo ati watu wa chipo wamedu.
Oh, nilikuwa nasema watu wa chinku unapata mtu yeye anajua anajitambua mapema. Juu mtu yeye akizaliwa anakuwa at the age of 6. Yeye ashajua internet, yeye ashajua anataka kuwa
Anataka kuwa fundi wa baiskeli, anataka kuunda baiskeli.
fundi wa baiskeli, yeye anajua kutengeneza madrone, vitu kaa hizo. Inakuwa rahisi kumpatia hiyo
Hapo ndo una invest.
Unaweza invest virahisi kwake, unacheki. Basi huku Kenya unapata mzazi anataka kuweka mtoto enda chuo mazee.
Na masomo kwanza. Aende akule system.
Akule theory.
Instead ya kufunza mtoto wako tu ABCD kwa nyumba juu kizungu, Kiswahili, Kiswahili, aweze kuwa anajua communicate aingie YouTube, achambue chambue hizi vitu huku ndani na adu virahisi. Unapata mzazi bado anataka mtoto aende chuo.
Ampeleke the hard way.
But unajua wazazi wetu hawakuwa wangetupeleka hii rada kitambo kama wangekuwa wanajua hizi vitu. But hawako wanajua.
Si ati wako si ati wako
Pia walikuwa wana learn. Pia walikuwa wana learn.
Like
wanajua, si ati wako wanajua.
Hawakuwa na knowledge.
hawakuwa na hiyo knowledge.
Apart from
The few, only the
Ndio maana wewe
knowledge.
few.
sasa unaweza sema watoi wako sasa staki juu ume experience ukasema hapa rada chafu.
Unajua? Mimi sizi
Apart
Hiyo time, hiyo ndio time education ilikuwa imekuja bro.
blame wazazi wetu. Ndio imekam. Ndio sawa wanafunzwa.
Sasa ndio tume experience tukajua kumbe hata hii kitu.
Sisi sasa generation yetu ndio imefunzwa.
sasa
Hebu angalia kitu na perspective.
Millennials na Gen Z. Si tuko na knowledge. Juu tulichop, tumechop.
Tushajua
Masomo ya bure.
Unaelewa?
Nyinyi watu wa
hii kitu
Watu wa kitambo lazima wachana hata watu wa Kibaki, watu wa Jomo Kenyatta walikuwa yani walikuwa na lead wase.
Kibaki na akili yao tu
na traditional African society inafaa kuwa hivi.
hivyo vile imekaa hivyo ndo.
Wase walikuwa majorly wamefocus na culture zao na traditions, unaona. Hawakuwa wamefocus sana na politics. Ilikuwa new game kwao, unaona.
Ndio inafaa kuwa hivi, inafaa kuwa
But the new generation inajua about politics, about, unaona, tuko ahead, tuko steps ahead kuliko
hivi.
But si ati na put blame on them.
wazazi wetu.
Sana jaribu ku open mind sahii kwa wazazi wa sahii, wazazi wa sahii, that's what we should do.
Ati hakuna kublame. As in ukifanya comparison.
Sasa sisi ndo wazazi wa the next generation.
Charua tu
Sisi ndo tunafaa tukuchange, si ati mtu mwingine.
mimi nisha change.
Usipochange mtoi wako atabaki tu hivyo.
Usipochange mtoi wako ata
Si mimi nisha change, wewe usikiongelea hii kitu, mimi nisha change.
ukisema mkidi wako atakuwa hivi na ni hivi. Mimi nikisema mkidi wangu atakuwa ni hivi na ni hivi. Juu tumeona hiyo system imetufail sisi.
Wasemango
Watu tumekuwa kwa hiyo system. Sisi watu kaa tumekuwa kwa hiyo system, tumelearn that kuna system pia ina work, unaelewa?
Imetufinyilia.
Ama life inahitaji hii.
Life saizi currently inadai hii system. Hiyo system ni ilikuwa kitambo, unaona?
Sasa watu wako very literate vibaya sana.
Ilikuwa system ya 20 to 20th century.
Na hiyo time watu walikuwa mafala.
Na tuko 21st. Watu walikuwa mafala.
Sasa watu wako rada.
Unaita wazazi wetu mafala.
Yani like uko na information first.
Walikuwa mafala, si ni ukweli.
Saizi watu wako na watu walikuwa mafala hiyo time.
Mtu alikuwa tu anajua kubonga pekee.
Saizi tuko na first hand information, tuko na simu, tuko na internet, wifi. Yani information ina pass to directly. Ikuwe politics, ikuwe ni anything, rumors, yani ina circulate teke teke. Wase wana analyze.
We imagine zile siku za letters.
Kazi zetu ndio wanajua kusoma
Mtu anakimbiza letter.
Ati mtu
na imagine few before introduce shule watu walikuwa wana learn kwa machurches.
Ametumwa bana.
but hizo vitu times, hizo time vitu zilikuwanga spiritual. Nasikia mimi nishauliza shangu sababu kitu namuuliza sasa kitambo kama mtoto wako ako mbali ulikuwa una feeling aje, ako sawa ako aje? Anasema tu mimi nikikaa hivi naweza feel tu. Na nikifikiria abu nasema tu labda kama fikiria kitu poa atakutana na wewe. Labda kama ni kitu mbaya pia kuna vile ana feel. Sasa sijui kuvinda.
Utafeel tu kuna kitu wrong imefanyika.
Hapo ndo sasa ulikuwa unapata kabisa manza hata kupiga ngoma tu du du du.
Artificial intelligence.
Hiyo si instinct.
Si ni artificial intelligence instincts. Like design unaweza like design wase walikuwa na communicate na
Hizo vitu bado
Moshi, messages, nini, hizo
hizo moshi,
wewe kitu kama hiyo ishai kuhappen, wewe uko na hiyo yako kanini?
drums.
hizo feelings.
Mimi na instincts zangu mimi zinawaga na wakingi na hizo vitu.
Uki
Eh.
Sasa hata ni ile kitu unaweza think of boys wako fulani. Alafu in the next hata 10 ama 2 hours unamuona ama mnapatana, ni kitu kaa hiyo.
Unakutana naye.
Hivyo ndo unajua kumbe instincts ni kweli, kitu ni kweli.
Sasa tunafaa tu tuanze. Tuache ni
Kuna thoughts zingine ufangi kwa simu kwa nazo unazithink in deep unasema kitu inaweza kuwa kweli ama ni uongo.
Usiwahi assume.
Nani hapa washaikuwa kwa silent relationship?
nini mara kadhaa.
Silent relationship ilikuwa aje?
Hebu tupeleke na rada rada.
Si umenyamazanga tu mkikutana mnaanza kuambiana nilikumiss uongo uongo. Enye hizo zinakuanga kawaida.
Nani aliniinitiate kupata mwingine na mlikuwa mmenyamaziana?
But sasa mimi ndo nilipatanga huyo. Mimi ndo nilipata Davis. Unajua lazima uende uendeange.
Mlikuwa silent wote.
But ile ilikuwa first love pia. I think ilikuwa hard. Bado ndo nilikuwa najifunza.
Acha wekelea first love. Nani alikuwa amenyamaza?
Ndo nilikuwa najifunza.
Wewe ndio umenyamaza pia dem amenyamaza ama nani
Mimi ndo nilikuwa nimenyamaza.
Wewe unafaa kuwa active.
Sasa ikabidi amerudi amenyamaza.
Anaona umpatie ma signals.
Si ndio maana inamaanisha
mlikuwa mshafichana? Na unasema first love bro.
anakanga Si ndio?
Hao walikuwa washajuana kitambo.
Ah, ile yenye ujui msee kama mko kwa relationship ama mko kwa relationship.
But
Mkipatana ndio vibe iko, but mkiachana
ilikuwa ina happen juu ilikaa mkakuwa long distance. Sasa unacheki mbuzi. Ina feel tu ni ngumu.
Na
Ni ngumu.
ushai kwa like kuna design fulani mnaweza kuwa inaweza isha happen design. Niko mtaa, tuko tu mtaa moja. Unaona? Tuko tu mtaa moja lakini sasa design tuna behave sasa ndo weird.
Hakuna mtu anadai kubongesha mwingine.
Tukikuwa tu nditi ni tuko tu BA. Tukipatana pale nje
Oh, kila mtu afanye shughuli yake.
nikata tu ngam mimi
Ni kama muonanangi uchi. Pia mimi nishai kwa relationship kai.
Sasa ulikuwa unasema nini? Hebu wewe sema yako.
Zis, hiyo ni private ama hiyo ni nini? Hiyo ni private. As in wewe unajua mimi ndo nakufinya, but tukipatana huko nje kila mtu amainde busy yake.
We chill, we nyamaza.
Wewe endelea na shughuli zako bana.
Chill.
Sasa yeye akitoka kwako anatokangaje?
Si anatoka tu kawaida, bana tuko na yeye.
Anatoka solo. Kwani ilikuwa msindikishe?
Huwezi msindikiza hadi kwake,
Kwani ilikuwa msindikishe tena?
Ah ah.
msindikize hadi kwake. Ai, ama ndugu zangu.
Hey, kuna time fulani unajua hii issue ya kusindikisha dem.
Nani ndugu yako hapa?
Unajua hiyo issue ya kusindikisha dem. Nilikuwa naonanga bro wangu Kimbokta.
Mm.
Unajua yeye alifanyanga nikakuwa rada.
Mm.
Design alikuwa mimi ndo naenda kumitia nguna, alafu tena time ya kusindikisha.
Wewe unamrudisha.
Wewe ndo unarudisha.
Ananitaja ati ni aje uko wapi?
Ah.
Kuja nikupeleke home.
Mpeleke.
Si ukamu ni sindikishe udem hivi. Wewe ashamoya hadi transi.
Mm. Eh, oh.
Alafu wewe unampeleka
Manze ametoka kula
Wewe uko tu hapo kando.
wewe
kitu mtu wangu.
Wewe hata hujui nini ina happen.
unatembea naye unaongea na yeye tu.
Mimi yani nimemleta miwa iko na supu.
Yeye amekuja kusikia
Ashaikula miwa.
Akakitoa su.
alafu anakuambia ndio mwage hizo chafu.
Aya tu.
Mbaya.
Au unaweza pata situation boys, unaweza pata situation boys, watu usidhani ati kama huyu boy ana date huyu dem.
Mm.
Like dem ako mbele, boy ako nyuma tu. Dogo dogo.
Anakupimia.
Ama wako pamoja, wako pamoja.
Anamsindikisha. Hataki kuwa na dem yake pamoja mtu yangu.
Na sasa tuseme
Nini inafanyaga relationship ifike hapo bana?
akuta demu yake sasa akutana na boy.
Hiyo ni na kaka tu ka sneaky link. Unataka hata sneaky link unatembea naye bana kama uko confident. Hiyo design unaweka demu huko, alafu unatembea hapa.
Sasa akikutana huyo demu akutana na boy fulani, boy amsimamisha amwambie, msupu umenibamba nini na wewe ulikuwa hapo nyuma.
Analenga.
Mimi kwanza bro wangu alikuwa anapenda kufanya hiyo utiaji.
Si hapo ndo dema anakulengaga ushauri.
Ananiacha mimi natembea na demu wake mbele alafu anatembea nyuma mtu yangu.
Sasa umeshikilia territory.
Ai.
Hapo si ndio
Wewe ndo unakula mangori.
Mimi napiga riba, nampigia riba ka anasonga.
Mm.
Ikifika place ya seka analipa na anaenda. Na sisi tunarudi sasa, tunarudi kama tunatembea kijabu.
Mm. Sasa vizuri.
unafanya shughuli. Anakubuyia bajia hapo kiasi.
Eh, mtu wangu, yaani niko nakula bia.
Na kutipiwa.
Kutipiwa iko.
Ni healaje from breakup ni uhealaje?
Break up.
Eh.
Mimi kitu husumbua lakini
Wewe kwa breakup ngapi ati hiyo kitu husumbua?
ukishapenda mtu ukaona na mtu chibani. Kuheal is it's not easy bro.
Umekuwa na mzee ndebe.
Nataka tukufeel nini?
Si ati unataka mnifeel, ni kitu
Eh, acha.
Like unajua mimi kitu moja nasema, huwa nasema hata nikiona msee ndethe like nimekuona ndethe like mimi bado naweza kupita tu hapo nje nikata
iko.
Kai.
sikujui. Basi nimesha break up.
Huyu amego through heartbreaks amekauka roho. Achana.
Like sa
Aliona vile ameweka mkono ati.
Sawa, sawa.
rada. Si ulikiche nikakukiche, kwani rada ni gani? Tena ukitaka nikukiche, naweza kukukiche.
Kila mtu afanye shughuli yake.
Sasa tuseme ilikuwa umekaa na yeye 3 years manzi, mkakuja mkaachana.
Hata 6 hata 5.
Umesema hata ikuwe nini.
Eh, bro, bro.
Ushaikausha mtu wangu.
6 5 hiyo nayo hakunanga
Haiwezi, itakusumbua.
Kwani unadhani watu wamekana,
kutoka.
Itakusumbua.
unadhani wewe watu wamekana bibi za hata 20 years na mmemachana wakidi hata wawili na bado kupatana kwa njia.
Na ukitoka sijakataa.
Wanapitana tu.
Sijakataa.
Eh, anakwambia mimi sijakupigia.
But inakuanga ngumu ingie kwa relationship ingine.
But
Eh, inakuanga ni
Inakuanga ngumu
itakusumbua.
ngumu, inakuanga ni red flag mtu wangu.
pata msee kaa huyo haikuangi rahisi tena.
Itakusumbua.
Eh,
Ni kaa kitu fulani nilikuwa nasikia ati tuseme mimi nikiwa na bibi, tuseme tumeishi tuanze kudate saizi hadi tufike na 70s.
huwezi pata kaa hiyo. Mm. Mm.
Alafu either one of them akufe.
Mm.
Probability si mwingine humfuata in the next hata 1 2 3 akawiangi sana.
Mm.
Ati juu ya tukiwa maybe in love tukiwa pamoja kuna hormone fulani yenye huyu msee ana installing kwako.
Mm.
Yenye tuseme ile unaona ile yenye ukionana na msupako kuna ile feeling una feel.
Mm.
So hiyo feeling umeifeel for hizo hata tuseme 30 years ama 40 years.
Mm.
So msee akitoka kwa life yako kupata hii nini haikuangi rahisi.
Kupata hiyo match.
Kupata hiyo feeling ama hiyo mtu analeta that same feeling ni hormone fulani, sijui hiyo love hormone, sijui ni oxytocin ama inaitwangaje, sijui.
Daktari.
Hiyo itabidi nimeenda nimekaa chini.
So huyo mtu
Nimeichambua manze.
Huyo mtu sasa kidedi unamfuatanga in the next 2 to 3 years. Hiyo kitu iko tu connected in the spiritual world, sijui how.
Hizo ndo energy. Sasa unasikianga energies.
The same pia ukibreak up una feeling hiyo feeling. Ndo unaweza kuwa una break up na udem but utaipata. Unaweza break up na msee uingie kwa relationship ingine.
Lakini utamkumbuka.
Ama unaweza break up na msee ubaki tu kwa streets, umeng'ang'ana kutafuta dem upatangi dem.
Sasa hiyo set yenye upati demi inamaanisha swara.
Maswara. Maybe.
Unarudi unamwambiaje sasa?
Sijui.
Like
Kama wote mko kwa streets.
Unamtafuta. Yeah.
Katika soul tie hivi.
Soul ties.
Soul tie. Kuna soul, kuna tunaita soul tie.
Soul ties ni ile siwezi move on.
Soul tie ni hiyo kama unadinyana bado unamkumbuka tu yani bado tu.
Unamkumbuka tu yani bado ma flashbacks tu zina.
Msee uantaiaje hiyo stuff?
Ne? Si unamrudia unamchapa kwanza.
Ah, sikurudia bado unaileta karibu hata kama ile kwa karibu iachane.
Unarudi unamwambia wewe toka kwa akili yangu.
Wakati
Wewe unarudi unamwambia.
Hapana. Ndo ubreak soul tie maybe you get kwa relationship. Msee mwingine akupe feeling kaya ya msee.
Relationship ingine, I feeling mimi nashinda saka hiyo.
Ama akupe vibe ingine different hadi usahau.
Kupata vibe ingine saa dead.
But soul ties ni crazy.
Ni deadly mtu wangu.
Yaani kupata vibe different.
Soul ties though ni crazy bro. Juu wanasemanga ukidinyana na dem kaa ananyesha.
Ndio kitu ina happen.
Yeah, very high, very mnaweza kuwa mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana.
Si ndio hiyo samu sasa. Sisi ni kaa kitu kaa hiyo, ukimdinya kaa unanyesha kwanza. Hapo mtakuwa mmebond.
No, ukidinyana na kondiko kuna soul ties.
Si bora ni bond tu.
Si bado ni bond. Wewe unadhani wewe mbona Bible iko inasemanga sex is a holy thing.
Kwani utakuwa umelenga nini?
Hiyo kitu
So provided umeingiza kitu yako kwa mtu mwingine ni sex.
Used for procreation.
si mko connected, hiyo time una feel poa, unacheki mko connect.
Like mna connect. Yaani mna nyinyi mko kwa universe yenyu.
You are one, you are one.
So
Ni kama unaweza ingiza USB kwa TV na kuleta vitu tofauti.
sex ni anything yenye one human ameingia kwa human mwingine, hiyo ina count as sex.
Umeingia kwa human, mka connect.
Sasa mka connect, mkakuwa one.
So mko kwa universe nyingine.
Sijasema ati kwa universe ingine, universe gani? Ah, but Mungu alikuwa anafikiria nini kucreate hiyo kitu?
Uko planet.
Hizo ni mambo ya Mungu, acha kuingilia.
Like unajua
Mbona tu ingekuwa kaa kuku tutage tu mayai, like unataga tu mayai.
si pia wanadu.
Hata kuku pia inajiuliza hivyo.
Zi kuku inaweza taga bila kudinyana.
Hata kuku inajiulizanga tu mbona
But itakuwa fertile. Itakuwa tu ya kudishi.
Mbona sex? Mungu angekuwa tu ile unaweza angalia msee hivi useme unataka mimba eh?
shika mimba.
Chukua mimba.
Sasa watu wake
Alifanya hiki kitu kwa Yesu mkakosa kumwamini.
Aje.
Alifanya hivyo kwa Yesu mkakosa kumwamini.
Oh, pia Holy Spirit. Na unajua Joseph hakuwahi dinya huyu manzi.
asi baadaye walikuja
Unajua kama mdinya.
Hakuna, hakuna.
Unajua kama
alirudi
Hakuwahi dinya huyu
mdinya,
baada ya
manzi.
alimkemba.
Udem
Mary, si Mary hakuwa na mimba after Jesus.
alikuwa na mimba hii period yote hivi mamanzi hakuwa anadinyana, si ndio?
Kwani acha nikwambie. Yesu hakuwa na brother ma sister.
Baadaye after na mandugu, si alikuwa nao,
Hakuna, mimi sijui walikuwa
Alikuwa na brother, alikuwa na
alikuwa na mabrothers.
for real from Mary na Joseph. Ah, msifai niende nisome Bible niangalie hiyo kitu.
Endo soma Biblia mtu wangu. Endo soma Biblia.
Yesu alikuwa na brothers but hawakuwa famous.
Wengi tena.
Wameongelewa kwa kitabu gani?
Hawakuwa famous, wameongelea tu Yesu peke yake.
Wako tu.
Wameongelewa wapi Jesus and his brothers?
Kuna lineage, enda uangalie lineage ya David tu mpaka ufike kwa Yesu
Mtu wangu bana.
Ah bro, wewe huyu nani ananipoteza?
ukienda tu. Walai,
Yesu alikuwa na
Alikuwa na mabro
walai wako na mabro.
So mnajaribu kusema Joseph alikuwa na watu wengine apart from Yesu.
na masini.
Yeah.
Ilikuwa tu mimba tu maybe mtoto alikuwa unique.
Iko. Si after hiyo ndo wakaanza
Ni vile tu unaweza kuwa unique kwa familia yenu. Hadi wase waamini design unaweza toka kwa wase wawili, au wase maskini
But mimba
kwa swali.
wawili.
Na ni hivyo.
tuna try kuimagine usi
Ati huyu.
Huyu kijana toka hapo hivi.
anakai hapo.
Si haikai. Lakini
Ati huyu bwana ndali huyu carpenter. Huyu amemwadumbo.
ufundi wa kiatu.
Naku huyu mtu prominent sana. Naku. Yaani kitu tu unbelievable tu, but ni normal.
But hiyo ina count as a miracle. Ni kitu haiwezi happen.
Ni miracle.
Hata ni kitu sahi in the real world ya sahi ki happen huwezi amini. Utaambia bibi yako acha kunipima.
Bado huwezi mbona uamini?
Hii mimba umetoa wapi? Ati Holy Spirit.
Sasa wanasema ni mashetani, mauchawi.
Ah,
Nyinyi binadamu alishapima.
Kuna dem fulani alikuwa anasema alienda kuombewa na pastor kupata mimba. Imagine hakudinywa. Yeye alipata mimba.
Na akapata mimba.
So akakaa na huyo mtoto, akakaa na hiyo ball for 9 months.
ni jaba.
Ile time amekwenda kupiga delivery, wameenda kupiga delivery, wameenda kutoa mtoto, hakuna mtoto ndani ya tumbo. Ni waba tu ndio inamwagika.
Si ni ile kitu fulani Bahati Bukuku aliimba.
Kumbe sinona sio mtoto.
Kitu kaa hiyo, but ule ni hewa tu.
Ama imbwangi hivyo.
Hewa ndio ilikuwa kwa tumbo.
Oh, kula.
Sio kitu.
Sasa ule ni za nyoka.
Ni the same na ile mtu anaweza kutupia kitu kwa tumbo, so una feel kama
Hizo ni mauchawi tu zile za wasa wa kitambo.
Unadhani uko na dumbo, kumbe ni
ay ay ay, oh, pastor nali kuna rahisi. But hana makosa. Wewe unataka mtoto na uja nini, uja fertilize ovum, unatoa wapi mtoi?
Lazima upeane hiyo. Sijasema vibaya but ni hivyo tu, lazima tu.
Ah,
manze.
it's another episode, man.
Another great episode with great stories, manze.
Imekuwa fupi lakini ndio hiyo.
Imekuwa fupi ka wewe.
Short and sweet.
Kwani nakuanga mfupi hiyo design wewe.
Ama this
Unajua tumekaa tumetoshana hapa, wewe ni mrefu.
Nakuanga mrefu si ati nini.
Hii episode imekuwa fupi ka boys.
Iko fupi kwa sababu next mtakuwa mna watch hadi mnasema tu
Sababu.
Next walete mrembo hapa katikati ama
inafaa sewa ni msupa mjamo.
tafute mrembo fulani ako yana ama kama uko hapo na una feel unaweza kana ma boys upige riba, uongee side of stories za madem.
Na huyo msupa anakuja, na huyo msupa anakuja.
Si tukitoa side ya wanaume wewe unatoa.
Utuambie nini nasumbuanga madem saa zingine hatuelewi.
Tunataka tu balance.
Mimi sielewi kwanza.
Juu tumekuwa tukisoma madem kutoka kitambo, bado tunaendelea kuwasoma.
Na bado chapter yenyu ni mingi mtu yangu.
Isikuwe tunaongea na mnatuona wabaya. Pia nyi mtuambie.
Kuna mtu anaweza watetea hapa atoe maoni aseme si dem tutaweka hapo, ndio maana hapa Kongoni kuna space.
Nani anawatetea? Oh, nasema
Mwenye anawatetea.
Sijasema wewe ama utakuwatetea, basi watetee.
natetea nani?
Si madem.
Nikianzaje? Mimi nawajua.
Haya, mnunulie madem flowers Valentine's.
Date 14.
Una consider kitu ya flowers like unaweza buy, mtu anaweza kubuy flowers akuletee.
Mika niko na mama naweza mbuyia flowers.
Ona mama. Sawa.
So saizi wewe tumekuwa tunasema single men oye.
Oye.
Single men oye.
Oye.
Single men oye.
Oye.
Hey, yes, single man.
Wote anunua maua, nunua maua.
Hiyo pesa
Na feel naweza kununulia maua kama unataka.
hiyo kichele hata twende tudishi.
Mtriso, si ya triso.
Hiyo day tutafute sinia.
Hutaki kuleta bunch of flowers.
But mshakuwa demani hizo ni upuzi. Hiyo do twende tujispoil.
Wewe ni mjanja.
Kitu kaa hiyo.
Wewe ni mjanja sana.
Hiyo maua utaweka hapo ikauke, hiyo ni pesa tume waste. Hiyo pesa si unitumie ende ni.
Utakula maua.
Hapana,
Huwezi kula maua.
kitu mama anataka ndo nampea.
Madem pia muitishe vitu za maana bana. Alafu mwache kutuletea socks ka gifts.
Kitu mama anataka ndo nampea.
Wewe unaweza ungekuwa kwa relationship ungetaka gift gani Valentine?
Boxer. Atunaletewa boxer.
Gift. Mimi ningedai ndai.
Sasa wewe unaweza nunua ndai.
Jamaa baa yake iko huko, sijui anaongelesha mama ama anaongelesha dem. Wewe.
Wewe audience yangu ni tofauti.
Wewe audience yake ni ya huku juu.
Hata basi ni kuna pretty ladies, kuna pretty ladies hapa nje.
Mi dem yangu akue tu mjanja.
Wakisikia ndai so wanafika tu ndai.
Aone ile kitu mimi nadai.
We shut up. Huyu jamaa hajui kitu anataka huyu.
Akue tu mjanja.
Huyu jamaa amesikia tu akisema
Wewe president yangu.
Kani madoo.
ndai. Sasa dem yake ajuaje kitu unataka? Si umesikia tu jamaa kwa straightforward,
Huyo anataka tu ngono.
Si nataka do.
ndai.
Nataka tu do.
Huyo anataka ngono huyu.
Anipe tu do.
Ah, wewe uko na shida zingine tofauti.
Ngono gani?
Huyo anataka kukembana huyo.
Sidai ngono. Sasa kina mkemba nini? Kwani nataka nini?
Kwani sisi wamekuuliza gift ukasema wewe unadai tu nani? Hiyo siku utataka kufyeka tu asubuhi hadi jioni.
Mimi napenda do. Mimi anipe hizo pesa ya nifikirie mbele.
Ufikiria wapi unamtoka? Hey, hadi umesema hii do upewe ujitoe.
Wewe wewe.
Anipe hizo do ya nifikirie huko mbele. Kama maneno mingi baadaye.
Umesikia ubo? Ndio maana yuko kwa relationship.
Anadai tu kichele.
Hey man, ni Diffuse bana, mtu ni follow pale Instagram, subscribe. Ah, so Instagram wana subscribe. Mni follow pale Instagram Diffuse.
Wana follow na wa like kwa wa comment pia.
TikTok mfollow, pia mfollow bana Moments in Between pale TikTok bana.
Moments in Between hapo nitatuma link.
Link tutawekea hapo chini bana, mfollow.
Kuna WhatsApp group.
Kuna WhatsApp channel hapo hivi.
Namkumbuka.
Channel tutatumia, tutaweka hapo kwa hiyo hapo juu kwa YouTube.
Mtafute hiyo channel hapo ndo unapata exclusives. Ama ukiingia tu WhatsApp search Moments in Between utapata hiyo channel. Hapo ndo unapata exclusives.
Na usisahau kulike, share, kusubscribe.
Only the best.
Hizi hivi mastori moto moto tuzipige si wote.
Moto moto.
Ikikubamba sana tuma link.
Basi pull it up. Oh shit. Don't you?
Ikikubamba sana.
Single man oye.
Oh yeah.
Oye.
Single man oye.
Yeah.